Athari za kimbunga Hidaya zimekuwa kubwa sana kama ambavyo tulivyokuwa tukitoa taarifa na mirejesho, ambapo tulitoa taarifa kila baada ya masaa 3, lakini vile vile kila wakati ambapo ilihitajika kufanya hivyo kwa kuzingatia miongozo, taratibu zetu za kazi na kanuni ambazo tunazizingatia. Kwanza, joto la bahari. Ni joto la bahari, kadri ambavyo joto la bahari linakuwa kubwa ndivyo linavyoimarisha uwepo wa kimbunga. Alafu sababu ya pili ni kiwango cha unyevunyevu katika anga, katika eneo husika. Kadri ambavyo unakuwa na unyevunyevu mwingi ndivyo ambavyo unazidi kukilisha kimbunga, ndivyo ambavyo unazidi kukiimarisha kimbunga. Alafu sababu ya tatu ni pamoja na mifumo ya hali ya hewa katika eneo husika. Ni kwa namna gani mifumo ya hali ya hewa katika eneo husika imeimarika, na hasa ile inayo mifumo wezeshi ya hali ya hewa ambapo kunakuwa na makutano ya pepo, lakini vile vile kunakuwa na mkandamizo mdogo wa hewa. Yote haya pamoja yakichukuliwa kwa pamoja ndiyo yanayowezesha kimbunga kuwepo mahali kilipo na aidha kuimarika au kupungua nguvu. Sasa ukiangalia katika maeneo ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi kuelekea nchini kwetu, utaona kwamba kuna mkondo wa maji moto hapa Madagascar ambao tunaita mkondo wa maji moto wa Mozambiki, sasa wa Msumbiji. Huu mkondo wa maji moto ndio ambao unachagiza vimbunga vingi vinavyotokea kuelekea huku kusini, kuelekea Madagascar, kuelekea Msumbiji na kadhalika. Lakini tulishazungumza siku za nyuma kwamba kadri ambavyo joto la dunia linaendelea kuongezeka na kadri ambavyo joto la bahari pia linaendelea kuongezeka, basi huo utaratibu unaweza ukabadilika na vimbunga vikaanza kufuata mahali ambapo joto limefanya nini, limeanza kuongezeka. Kwa hiyo ndicho kinachotokea. Miaka mingi imekuwa vinafuata mkondo wa maji moto, lakini sasa hivi kumekuwa na ongezeko la joto katika dunia na katika nchi yetu pia na katika ukanda wa bahari ya Hindi, na ndivyo ambayo imesababisha kwa kiwango kikubwa kwamba hata kimbunga Hidaya kikaweza sasa kwenda kidogo katika maeneo ya kwetu. Kwa hivyo vimbunga sio kwamba vinapotea, vinaenda katika mwelekeo wake, na ikifika mahali ambapo kinakutana na nchi kavu kinaanza kupotea nguvu. Kimbunga kikigusa nchi kavu ndipo ambapo kinaleta madhara, lakini na nguvu yake inaisha.